Na maua, maua mazuri sana. Ibada njema ya furaha, ibada njema ya baraka, ibada njema ya upendo, ibada njema ya ushindi. Utukufu mwingi sana, hivyo vyote ni vya Bwana. Shangwe, vigelegele, sifa zote ni za Bwana. Shangwe, vigelegele, sifa zote ni za Bwana.
Tutasoma kitabu kile cha Wafalme wa Pili mlango wa 5, nitasoma kuanzia mstari wa 7. Wafalme wa Pili mlango wa 5, nitasoma kuanzia ule mstari wa 7. Nitasoma katika jina la Bwana. Ikawa mfalme wa Israeli alipousoma waraka, alirarua mavazi yake akasema, Je, mimi ni Mungu ni uwe na kuhuisha, hata mtu huyu akanipelekea mtu nimponye ukoma wake? Fahamuni basi na kusihini muone ya kuwa mtu huyu anataka kugombana nami. Ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli ameyalarua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, mbona umeyalarua mavazi yako? Na aje sasa kwangu mimi, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli. Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi. Lakini Naamani akakasirika, akaondoka akasema, tazama, nalidhani bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. Je, Abana na Farpari, mito ya Dameski, si bora kuliko maji ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira. Watumishi wake wakamkaribia wakamwambia wakasema, baba yangu, kama yule nabii angelikuambia kutenda jambo kubwa, usingalitenda? Je, si zaidi basi akikwambia jioshe uwe safi? Ndipo akashuka akajichovya mara 7 katika Jordan, sawasawa na neno la yule mtu wa Mungu. Nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi. Akamrudia yule mtu wa Mungu, yeye na mafuatano yake yote, akaja akasimama mbele yake akasema, sasa tazama, Najua ya kwamba hakuna Mungu duniani mote ila katika Israeli. Basi nakuomba upokee mbaraka wa mtumwa wako. Lakini akasema, kama Bwana aishivyo, ambaye nimesimama mbele yake, sipokei kitu. Akamshurutisha apokee, lakini akakataa. Naamani akasema, kama sivyo, lakini mtumwa wako na apewe mzigo wa udongo wa bagara mbili wawili, kwa maana mtumwa wako hatatoa tena sadaka ya kuteketeza wala dhabihu kwa miungu mingine ila kwa Bwana. Tuishie hapo. Bwana sifiwe. Ujumbe tunaokwenda kusoma hapa si ujumbe mgeni masikioni au machoni pa wengi. Ni ujumbe ambao umeimbwa, ni ujumbe ambao umefundishwa. Wakati mwingine hata tulivyokuwa wale tuliokulia kwenye Sunday school za kanisa tulifundishwa. Lakini nikusihi mchana wa leo ufanye ndio unausikia kwa mara ya kwanza. Maana katika nyakati tulizonazo sasa, adui yetu shetani amekuwa na vita ili tulizoe neno la Mungu. Wakati mwingine mpaka watu wanavyosoma neno la Mungu wanasoma kama ni sehemu ya vitabu vingine. Kuna wengine mpaka wanaongezea vitu vya ajabu sana. Lakini nikuhakikishie, mbingu na nchi zitapita. Vitabu vyote tunavyosoma darasa la kwanza mpaka unapofika wanasema hakuna darasa huko mbele, vyote vitaisha, vitapita, lakini maneno ya Mungu hayatapita kamwe. Uwe rafiki na neno la Mungu, kwa sababu kitabu hiki cha Biblia kina majibu ya kila maswali ya maisha. Huhitaji kwenda mahali popote pale, humu kuna kila kitu. Biblia ni miongoni mwa kitabu ambacho tungelisema kitabu cha thamani. Uthamani wa kitu sio kutokana na hela unayonunua. Uthamani wa kitu ni kutokana na mazingira yaliyopitia mpaka kimeshinda. Bwana sifiwe. Biblia kama Biblia imepitia vipindi mbalimbali. Wale waliofanya vita na maandiko matakatifu wao hawapo, lakini Biblia inasonga mbele. Wapo waliodiriki hata kukichana. Wapo wengine walidiriki hata kwenda kununua kwenye maduka ya Biblia tani na tani za Biblia kama wana mpango mzuri. Wengine wakavimwaga baharini, wengine wakavichoma moto, lakini bado Biblia ingaliko. Kuna wakati ambapo ulifika utawala, walikuwa wanavichoma hivi vitabu, wanachoma. Biblia ni miongoni mwa kitabu kilichoshambuliwa, lakini washambulizi wake wote hakuna aliyewahi kushinda. Hebu ipende Biblia. Gazeti lile linaloitwa gazeti, japokuwa siku hizi hatusomi sana, nafikiri ni sijui shilingi 2000 ili kuna sijajua, sijaingia kwenye magazeti ya eneo kuu, sababu sasa hivi mtandao ina kila kitu. Magazeti ya Mzalendo bado yapo au Nipashe yapo, Majira, Mwananchi linauzwaje? Mwananchi 1000. Sasa hii 1000 ina peji zile kadhaa chache. Hebu angalia kitabu kubwa kama hili inauzwa kwa shilingi 12,000, 18. Ukiona imeuzwa 70,000 ni ile ngozi ili yani ujisikie hata vizuri. Hivi kwa nini kuna gharama imekuwa ndogo? Kiuhalisia huu ndio ukweli. Biblia haiuzwi. Kuna mtu anayewekeza hela zake mle, unakomboa tu gharama za usafirishaji na jinsi ya kuitunza. Kuna watu ambao wameamua kuwekeza fedha zao ili watu wafikiwe huko.
Sasa mama, nikuhamasishe. Samani tutasema kwa nini unataja kina mama? Akina mama huwa mnapenda vitu vizuri. Basi naomba uchukue na Biblia yako iwe nzuri. Usichukue Biblia yako nakuta kitabu cha Mathayo kinaingiliana na kitabu cha Agano la Kale, mara peji ziko huku. Hebu tafuta Biblia. Sisemi kwamba Biblia iliyo sio kwamba sio mbaya. Hebu nunua Biblia. Uwe na Biblia, soma Biblia. Bwana sifiwe. Tunaishi katika nyakati ambazo Biblia ina vita. Maneno ya Mungu yana vita. Kuna aya zingine wakati mwingine inakuwa kama zinatafsiriwa, lakini kitu cha ajabu ambacho kinatisha, wale wanaoamini mambo ya ushoga wameshatoa Biblia kamili. Wangapi wameshaanza kuona nini? Tena kava lake lina upinde kama upinde wa mvua. Miaka ya kwetu upinde wa mvua ilikuwa ni alama yetu, lakini leo mimi siipendi hata kuiona, kwa sababu inataka kufanana na ile alama ya ndoa za jinsia moja. Ni mkakati wenye uwekezaji mkubwa wa fedha, ni mkakati wenye ulaghai mkubwa, na nina bado naendelea kukemea. Kama upo shoga nyumbani mwa Bwana, jisalimishe. Tabia hizi zinaanza kujipenyeza vyuoni na mashuleni, zikiwa na ufadhili wa fedha nyingi. Hebu kimbia, kataa, waombee watoto wako na uwe karibu nao. Yale yatakayokuzidi mwachie Mungu, lakini wewe uwe na kitu cha kufanya. Mkoa wetu wa Iringa ni miongoni mwa mikoa shambulizi, lakini hatujui kama hivyo. Neno la Mungu katika nyakati hizi, hebu tuendelee kukemea ushoga ni dhambi, usagaji ni dhambi, yaani uzinzi bado ni dhambi. Vyote lazima tuvikemee, kwa sababu nyakati kama hizi wanajaribu kuboresha dhambi ziitwe kwa majina ya wanaita yenye tafsida. Dhambi inabaki kuwa dhambi. Sasa mchana huu wa leo tunasoma habari za kwenye kitabu hiki cha Wafalme wa Pili mlango wa 5. Lakini habari hizi zina kwenye eneo hili zinaweza zikawa zinawahusu watajwa kama watano. Jambo la kwanza, kuna mtu anaitwa Naamani. Jambo la pili, kunaitwa mtumishi wa ndani ya nyumba ambaye jina lake lakini ni binti wa Kiyahudi aliyechukuliwa mateka, sasa ni mtumishi nyumbani mwa Naamani. La tatu, tuna mtu anayetajwa kuwa mfalme wa taifa la Israeli. Nne, tuna watumishi wa huyu Naamani. Lakini mwisho tuna yule nabii, naye ana mtumishi anaitwa Gehazi. Kila mmoja ana nafasi yake ya kutumika. Asubuhi ya leo Mungu anakuhamasisha, jitiishe kuwa chini ya mtu. Jitiishe kuwa chini ya uongozi. Wasemaji wanasema usipoweza kuongozwa, utakapofika wakati wa kuongoza utashindwa. Yule yeyote ambaye hajawahi kuongozwa hawezi kuongoza. Sasa ni busara, anza kukubali kuongozwa. Naamani ni mkuu wa majeshi, lakini anajua niko chini ya mamlaka. Binti ana Mungu yuko ugenini, lakini anasema niko chini ya mamlaka ya huyu mama. Elisha naye anatumika, lakini anasema niko chini ya Mungu aliye hai. Lakini bahati mbaya mfalme hajui yuko chini ya nani.
Biblia inasemaje hapa? Ghafla mfalme amepokea ugeni. Huu ugeni ulikuwa ni ugeni wa ajabu, ugeni uliokuja na fedha. Ugeni umekuja na fedha. Ukizichukua hizo fedha zilizoandikwa kwenye Biblia ukazibadilisha kwenye vipimo vya metric vya kilo au vya nini, utagundua ya kwamba fedha ilikuwa kilo 340 fedha. Halafu dhahabu ilikuwa kilo 70. Kilo 70 ya dhahabu. Lakini sio hivyo, kulikuwa na seti ya mavazi 10. Kwenye tafsiri nyingine inasema kulikuwa na seti ya mavazi 10 ya mavazi ya sherehe au ya sikukuu. Tunaona haya vyote vimekuja, lakini vilipoletwa kwake huyu mfalme, nyuma ya hizo zawadi zimesema hivi, kulikuwa kuna barua imeambatana. Ghafla amepokea ugeni, alipopokea ugeni kakuta kuna dhahabu, kakuta kuna fedha, kakuta kuna mavazi, vyote vinapendeza. Akaufungua waraka ili aone matumizi ya vile zawadi. Akasema, nimemtuma huyo Naamani ili umponye ugonjwa wake. Aliposema uponye ugonjwa wake, yule mfalme, maandiko yanasema akalarua vazi lake, akasema huyu ananitafutia ugomvi. Huyu ananitafutia ugomvi kwa nini? Ananiletea mzigo wa fedha na zawadi hizi kwa sharti la uponyaji. Huyu mtazamo wake, kwa sababu hatumiki chini ya Mungu. Kama angelikuwa anatumika chini ya Mungu, angelisema bakini hapa hapa, niende nikawaite viongozi wangu wanaosimama mbele yangu kwa ajili ya ibada. Nataka niendelee kukusihi mtu, pamoja na mambo yako yote ulionayo, bado nafasi ya mchungaji wako inahitajika. Pamoja na kila unachokiweza, unachokifanya, toa nafasi ambayo mchungaji wako kuna kitu ambacho vingine wewe hutafanya, lakini anasubiriwa mchungaji afanye. Wakati mwingine mchungaji anafika anasema, zitakapo kanyaga nyayo nimewapa. Wakati mwingine unaweza kukuta unakutana na mambo magumu kwa sababu umeyabeba mwenyewe, umeyang'ang'ania. Sisemi mchungaji wako awe anafahamu kila jambo lako. Sisemi yeye awe ndio masijara ya kila faili. Lakini kuna kitu ambacho Mungu amekiweka cha kufanya kwa mikono yako, kingine cha kufanya kwa shemazi wako, kingine cha kufanya kwa mzee wako. Kila mtu Mungu amefanya kitu cha namna hiyo. Lakini tunamuona huyu mfalme analalua mavazi yake, anashindwa kufahamu taifa la Israeli lina Mungu. Nataka nikwambie kanisa letu lina Mungu. Mungu wetu yuko hai, anatembea, ana macho. Achana na vile vidagon ambavyo vina mwanzo, vina mwisho. Achana na Ashera, vina tabia za kufanya baadhi ya vitu vingine haviwezi. Achana Baali, anaitwa Mungu wa uzazi, anayeambatana na uzinzi na uasherati wa kutosha. Watumishi wa Mungu, tuna Mungu. Hilo tambua tu. Unapoingia hapa kanisani, jua tuna Mungu. Unapokwenda kazini kwako, ujue una Mungu. Unaposafiri kwenye gari lako la binafsi au gari la kazi au gari la abiria, unasafiri, usiseme, jisema nina Mungu. Tena nyakati nyingine maandiko yanasema Mungu anakaa nje yetu au anakaa ndani yetu. Wangapi wanajua Mungu anakaa ndani? Lakini tunajua tukiwa kanisani. Tukiwa kanisani Mungu wetu anafanyaje? Anakaa ndani. Tukiondoka tukienda huko kwingine, Mungu wetu tumemwacha kanisani.
Na mchungaji wake. Anabakiaga hapa. Na Mungu, na huyu Mungu wa mchungaji anamwachiaga mama mchungaji. Hapana. Sisi Mungu wetu ni tofauti na miungu mingine. Sisi ni tofauti na miungu madagon. Dagon lazima kuwe kuna guhilizi kukubwa, lingine linapumua. Lakini sisi Mungu wetu tunaye. Sifa za Mungu wetu sisi, yupo kila mahali. Najivunia kuwa na Mungu huyo. Sasa kuwa kila mahali sio napo, kama mtu yuko kila mahali alafu hafanyiki kazi, mimi simpendi. Kwa sababu kuna Mungu mwingine anakuwa kama refari. Refari ukifanya kitu, yani kazi yake tu ni kadi ya njano na nyekundu na onyo, huko anakukaripia. Lakini nataka nikwambie, ninapotembea na Mungu sitembei na refari. Sitembei mimi akiwa na kadi ya yellow wala nyekundu. Natembea na Baba kama vile Baba anavyowahurumia watoto wake. Kama vile Baba anawahurumia watoto wake, ndivyo Mungu anavyowahurumia wamchao. Mfalme wa Israeli hana rekodi, hatunzi shuhuda, hakumbuki matendo makuu. Kusahau kile Mungu amekutendea ni kosa baya sana, ni kosa. Ukiangalia hapa, huyu aliyeletewa hizi fedha, dhahabu na mavazi, ukiangalia tu mistari ile michache ya mlango wa 4 ya Wafalme, tunasoma huyu huyu mtumishi wa Mungu Elisha ameenda mahali wana chakula kichache. Walivyokuwa na chakula kichache, watu 100 wanaume wanatakiwa wale. Wakati wanatakiwa kiliwe, yakaanza manunguniko. Sasa chakula hiki, chakula hiki sasa, yani jamani, mwage na akili. Watu tuna njaa zetu sisi. Tuna njaa zetu, njaa za kufa mtu. Unatuletea hivi mikate vichache. Elisha akawaambia, kaeni, kaeni wakalisheni. Vile chakula kichache, maandiko yanasema wakala ile mikate, wakala ile shairi, wakala vile vitu walivyokuwa wameletewa, wakala. Biblia inasema hapa kwa lugha iliyotumika, wakaandika wote, wakala, wakashiba, wakasaza. Habari zinamjia, mikate michache wamekula wanaume 100. Tunashangaa. Sio muda mrefu tena wamekuwa mlango wa 4, wamekuwa kumetokea njaa. Kulipotokea njaa, tufanyaje? Njaa ni haramu. Njaa ni, yani njaa sio ya kuifurahia. Ghafla wakasema tufanyaje? Wakaenda kuchukua matango mwitu. Yale matango mwitu yana sumu mbaya. Wakayakatakata, wakayatengeneza kama, wakayapika. Walipokuwa wameyapika, jamaa wanasema njaa, yule wa kwanza mwenye njaa kali anaanza kuonja tu hivi, ghafla inawezekana mdomo wote ukaota madonda. Wakasema kuna mauti ndani ya sufuria hii, kuna mauti ndani ya sufuria hii. Wakati wanasema kuna mauti ndani ya sufuria hii, wakampelekea mtumishi wa Mungu Elisha. Mtumishi wa Mungu Elisha ana mawasiliano na mahusiano mazuri na Roho Mtakatifu. Ninakuomba tunapomaliza mwezi huu wa 6 kwenda mwezi wa 7, kanisa tumkaribishe Roho Mtakatifu. Wewe umkaribishe Roho Mtakatifu. Wewe mwambie rafiki, wewe umepewa dhamana. Yesu anapopaa anasema nawaletea msaidizi mwingine. Yesu anapoondoka wanapeana makabidhiano. Anasema naenda nitamuomba Baba naye atawaletea msaidizi mwingine. Na lugha aliyoitumia Yesu, msaidizi mwingine, sio mwingine wa tofauti, ni mwingine aliye kama mimi, aliye tofauti katika utendaji tu. Nitawaletea. Watumishi wa Mungu, tunamhitaji mfariji. Tunamhitaji. Tumeingia kwenye shida zingine kwa sababu ya kutokumsikiliza. Unajua Mungu amempatia mtu vitu vifuatavyo. Hata mtu asiye na Mungu, asiyeokoka, ni watu wa Mungu wote, ila sisi kuna watoto na watu wa Mungu. Yule mtu ambaye Mungu bado amemwekea kinaitwa inaitwa dhamiri.
Dhamiri. Narudia tena, dhamiri. Hii dhamiri, nimekutana mimi na madereva siku nyingine, zile yovi mle anakata, analala nazo, ananani. Baadaye mimi nikamuuliza, lakini sasa wewe mtu huwa unajuaje? Akasema huwa anajuaga humu moyoni. Nikiona kabisa nikisita najua kuna shida. Na kweli nikisita kuna hiyo. Ni hiyo ni inaitwa nini? Dhamiri. Lakini zaidi ya dhamiri tena kuna Roho Mtakatifu. Vyote hivyo ametupa. Visababishi vya sisi kuwa washindi. Visababishi vya sisi vya kufanya tuwe sawa, tuwe mfano wa sura na wa sura ya Mungu. Tuna vitu vya namna hiyo, lakini hebu turudi. Huyu ndugu, huyu mfalme, pamoja na kwamba amepokea taarifa. Unajua ikulu inapokea kila mambo kwa mkoa siku kila asubuhi. Sijajua kila watu, sijajua, nisije sema asubuhi kwa sababu mimi siyajuage. Simu kwambia uliajulia wapi haya? Lakini kuna kila wakati ikulu inapokea taarifa za mikoa yote. Mauaji, furaha, balaa, mikosi, ajali, vyote vinapokea. Sasa mimi nazungumza hivyo kwa sababu na hiyo mfalme naye alikuwa na usalama wake. Watu wa maripota wanamwambia juzi wamekula watu mikate kule Simiwi, jana kuna matango kule bwana, ilikuwa tumalize watu wote. Bwana Mungu wetu, tuna Mungu kwenye taifa letu. Nini na nini tumekutana sijui, baki ana taarifa zote. Mfalme anaambia bwana, kuna mtu anaitwa Elisha. Elisha tulikuwa si lolote wala sio kitu. Tangu ameondoka Elia amekuwa mtu wa ajabu. Alichukua vazi la Elia akapiga maji yakaruhusu njia akapita, akarudi tena akafunika pale. Elisha huyu tumemwona ameenda kwenye mji wa Yeriko, pale ambapo maji yake yanazalisha mapoza, mbuzi, wanyama hawazaliani. Oh, ameenda yule mtumishi wa Mungu, ameambiwa mahali hapa tunapokaa hapafai, maji yake hayafai. Akawaambia nionyesheni chemchem. Huyu mtu Elisha amefika mpaka kwenye chemchem. Sasa yale maji yanaendelea. Iruwasa ya pale ina maji mazuri. Taarifa zote anazo. Lakini leo kaletewa waraka wa kwamba niponyee huyo Naamani. Naamani, kumbuka kwanza falme hizi mbili hazina mahusiano mazuri. Balozi zao hazifanyi vizuri. Ukiangalia vita vyote vya Israeli ni Shamu na Waashami na Waisraeli. Wakikaa sawa Waashami na Waisraeli. Ukisoma ukienda huko mbele utakutana na habari ya Waashami wanaotaka kulishambulia taifa la Israeli. Na mtumishi wa Mungu Elisha anawaambia mfalme, jiandae, wanataka kuja kushambulia. Ni watu wasio na mahusiano. Nataka nikueleze, shida zina tabia ya kukupeleka kwa mtu usiye na mahusiano mazuri. Hebu tengeneza daraja kila mahali panapobomoka. Tengeneza daraja na wazazi wako palipobomoka. Tengeneza daraja lililovunjika na dada yako ambaye mlirushiana maneno hamsalimiani. Maana si wiki ijayo utamhitaji dada yako, na bila dada yako hata wakati mwingine utakuta unaambiwa uende ukaripoti mahali ukasema eti nilizaliwa lini? Anaambia ile ambayo tulishagombana naye ndiye anayejua hata kacheti ka ubatizo. Utabaki unazunguka we, sasa kanisemee kwa dada, mpaka unaweza ukaiba cheti cha kwako. Lakini tengeneza mahusiano. Mahusiano ni ya muhimu. Hata zile tofauti zenu wakati mwingine, unajua Mungu tofauti zile zingine ni tofauti nzuri. Unajua Mungu wakati mwingine anajua wewe wakati mwingine una asili ya uongo uongo. Anapokujua una asili ya uongo uongo, Mungu anakukaribisha kwa muongo mzuri. Halafu anakuongopea alimzinga ti. Ah, Mungu wangu mchungaji, yani nataka hata kujiua. Yani ameniongopea yule. Hapana, Mungu ametaka muwe mnaita nini, social distance, yani msisogeleane sana.
Kwa hiyo kakurushia hilo, akaambia hilo ndio la kwanza, na bado kama 20 anakuja. Kwa hiyo hapo kuna wakati mwingine usione uadui ni mbaya. Uadui hutumika kukuponya mwenyewe. Hutumika usijimwage, usijiachie. Siku zinapokuja, miaka mingi inapokuja kujitokeza, unagundua hey, I say, kuna watu wengine huwa wanataka mpaka kujiua. Amemuingiza mpaka chumbani kwenye moyo wake, halafu anagundua ni kibaka. Oh, anaanza kuwaza sasa nifanyaje? Na zile nani simu, vitu vyote vya siri siri viko kwake. Watumishi wa Mungu, rafiki ni mzuri ni Yesu Kristo. Mfalme huyu ameshindwa kufahamu taifa lake lina Mungu. Mfalme huyu ameshindwa kufahamu yule aliyeponya maji kwenye ule mji ndiye Mungu wake huyu mfalme. Ameshindwa kuelewa yule mfalme, ile mauti iliyokuwa itokee kwenye taifa la Israeli imezimwa na Mungu anaitwa Jehova. Sasa amejiachia. Kifupi nazungumza hivi, uwe na mahusiano na Mungu. Mkaribie Mungu. Tabia ya Mungu anasema nikaribie na mimi nitafanyaje? Nitakukaribia. Sasa kama amesema nikaribie na mimi nitakukaribia, yeye anayesema nitakukaribia anasema duniani ni mahali pa kuweka miguu. Sasa wewe ukimkaribia mimi hapo kilomita 1 napiga hatua 1000 na kidogo. Kama nikipiga za kupima eka napiga hatua 1000, 1, 2. Ikishafika 1000 ndio kilomita 1. Sasa yeye Mungu wetu unyayo tu uko duniani. Sasa anasema nikaribie. Yaani si uchokozi. Yaani anataka kumchokoze. Nikaribie. Haya. Yeye moja, mwandishi nafikiri ni Habakuki, anasema na mawingu hayo ni vumbi la miguu yake. Yaani kwa jinsi anavyomuona Mungu alivyo mkubwa. Sasa yeye anasema nikaribie. Mungu anahitaji tenga muda pamoja na Mungu. Tenga, uwe na muda mchache kwa ajili ya wewe ya muda wa upweke wa wewe na Mungu wako. Kaa, muongee, wakati mwingine soma, tafakari. Tenga huo muda. Wakati huo unapomkaribia na yeye anakukaribia. Nimeona na ukuwa shahidi. Unapoendelea kumkaribia, hofu zinazokukabili zinazidi kuondoka. Unaanza kuona kuna jambo linajitokeza. Sasa huyu je, huyu mfalme, je, nchi haina mfalme? Inaye mfalme. Fikiria binti yule aliyetekwa nyara wakati wa vita akachukuliwa mateka. Sasa hivi yuko kilomita zaidi ya kilomita 550, yuko mbali. Lakini yule binti ni wa ajabu. Hana manunguniko, hasemi kwa nini Mungu umeruhusu nitekwe, bali anasema nataka niyaone mapenzi yako katika eneo la nchi ya mbali. Umenipeleka nifanye nini? Yeye huyu binti amekaa hapo ndani, anamuona mtu ana ukoma. Wakati anauona ule ukoma akiwa nyumbani kwao, anasema sisi ni tofauti na mataifa mengine, sisi ni tofauti na Ninawi na kwingine, sisi tuna Mungu. Na huyu Mungu hana miaka 5 anachaguliwa Mungu mwingine, miaka 10 anachaguliwa Mungu. Yeye ni wa milele, yeye ni yule jana, leo na hata milele. Anamvujishia yule mama, mama, mimi kule nilikotoka tuna Mungu. Achana na hii miungu yenu midogo midogo hii. Yule tuna Mungu ambaye kwenye mafundisho yetu matakatifu, kwenye kitabu cha Kutoka tunasoma jinsi Mungu alivyoruhusu ukoma kwa Musa. Wale wasomaji wa Biblia, nafikiri mlango wa 4 wa 5 Kutoka, tunamuona Mungu anamwambia Musa, nenda kwa wana wa Israeli kawakomboe. Musa anaanza kubishana na Mungu.
Mimi nilitoka mtuhumiwa, nilitoka natafutwa, mimi. Akamwambia nimekwambia. Akasema una nini? Akasema nina mkono. Weka mkono kwa pani. Anaweka mkono kwa pani. Anamwambia toa, hafu utazame. Anautoa hivi, anauona ukoma mweupe. Oh, Musa anachanganyikiwa. Mungu, mbona nimeshaharibika? Mungu wewe, Mungu, Mungu, Mungu. Anaanza kuambia achana kidogo. Akaambia mimi ni Mungu, mimi ni zaidi ya ukoma. Rudisha tena mkono, na urudisha. Toa. Ha! Anaanza kushangaa, nimeuona mkono. Wakati alisema ui, ghafla anabadilisha, badala ya ui anabadilisha nimeuona mkono wa nani? Wa Bwana. Huyu binti anamwambia sasa sembuse na ukoma kwa, yani ukoma ni jambo dogo, arudi tu. Yule mama anaambia, lakini binti wako unajua unayoyaongea. Akamwambia mama, mimi Mungu wangu ninamjua, ninamfahamu. Baadaye habari zimefika kwa mfalme. Sasa binti anamwambia tuna nabii wapi kule? Na yule nabii ndiye ambaye Bwana anamtumia kwa ajili ya taifa la Israeli. Amefika kwenye taifa la Israeli, mfalme amelalua mavazi. Hebu pata picha, ilikuwa ni kitu cha namna gani? Kuna wakati mwingine Mungu anasema ninajuta. Hebu mpe heshima. Akina baba, mrudisheni Mungu wenu kwenye ndoa zenu. Mrudisheni, yeye ni mfalme wa wafalme. Akina mama, bado utawala wake haujapinduliwa. Hakuna siku ya mwisho wa utawala wa Mungu, unaendelea. Na tena mwandishi wa kitabu kile cha Waebrania anasema Yesu Kristo ni nani? Ni yeye yule jana, leo na hata milele. Hajapunguza hata kidogo. Oh, ni habari ya kutisha. Kwa nini huyu mfalme angekuwa na angerejea tu? Kwa sababu maandiko yanasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, si ndio? Na maneno yake uyasome usiku na mchana. Na Wayahudi, kwa taarifa yako, tangu anapoitwa mfalme, wakati wa uapisho lazima apewe Torati. Ukiwa na mambo magumu soma Torati, inasema hivi, na wewe mfalme unapotoka kwenda kupigana vita na kuona majeshi mengi kuliko wewe, ufanyaje? Usiogope. Lakini sasa analalua mavazi. Asubuhi ya leo tunaumaliza mwezi wa tano, tunakuelekea kuumaliza mwezi wa tano. Mimi nataka nikwambie chochote atakacholeta mfalme wa Shamu kipokee. Biblia inasema akaleta na mafuatano. Mafuatano maana yake ni timu. Maana huyu alitumwa ni, tunaweza tukaita ni ubalozi unaowakilisha nchi ile. Umeambiwa mpokeeni na amani. Na amani amefikia kwenye ubalozi wao kule hivi, anawaambia twende. Mfalme anakwenda kukutana ubalozi wa nchi ile, unamleta na amani. Oh, nina habari njema, Mungu wangu, Mungu wako, Mungu wetu ni Mungu ambaye mkono wake haujawahi kushindwa na utashindwa. Kama ni kuponya ataponya, kama ni kukuokoa atakuokoa, kama ni kukuopoa kwenye kuzama, kwenye nafasi ya mwisho ya kuzama, usizame, sema niokoe. Bwana atanyosha mkono kama alivyokutana na mkono wa Petro anayezama. Watumishi wa Mungu, tuyaache sasa. Elisha, wakati habari hizo zimekuja, Elisha akazipokea taarifa kwamba mfalme hivi anataka hata kujiuzuru urais. Yaani mfalme anasema, yaani mimi ndio nakataga mambo haya. Nataka nikwambie, utu uzima sio kukimbia matatizo. Utu uzima ni kukabiliana na matatizo. Utu uzima, kabiliana. Kabiliana, kabiliana baba. Kabiliana mama. Kabiliana, kabiliana, kabiliana. Usikimbie.
Tunapata taarifa habari njema, akasema mleteni kwangu. Hajasema mleteni kwangu kwamba mimi nina majibu. Amesema mleteni kwangu wajue yuko nabii katika Israeli. Wajue kuna kitengo au kuna ofisi ya Mungu katika Israeli. Kwenye mtaa wako wewe ndio ofisi ya Mungu. Kwenye ukoo wako wewe ni ofisi ya Mungu. Pale kazini mwako wewe ni ofisi ya Mungu. Jitambue kila unapokuwepo ni mwakilishi wa Mungu. Sijui kama unajua hilo. Mimi sikuwa nimefahamu. Ukapita wakati, ukapita wakati, ukapita wakati, Mungu akawa ameniunganisha na watu au na hivyo. Wakati nimeunganishwa, yule mtu akasema, Bwana, kwenye vikao vyangu ukiwepo, vikao vinaenda vizuri. Usipokuwepo, vikao vyangu Bwana, yani shida, nashindwa, kuna maswali mengine. Akasema kwa hiyo nimekutaka uwepo kwenye kila eneo, uwepo tu, kuwepo kwako. Nikamwambia mimi sijasomea hayo. Uwepo wako weka tu hapo. Ukiona roho wako Mungu anasema wewe hapo. Nazungumza, na mimi nikashangaa. Na wewe pia ni mwakilishi wa neno lako. Wengine mnaogopa kwenda kwenye vikao vya ukoo, nenda, lakini usiende peke yako. Mwambie yuko Mungu. Ninaye Mungu mimi. Huyu Mungu ninaye. Kwa hiyo unaenda. Ukishaenda unajua bahati mbaya, unajua sijajua. Mimi sijajua nani, sijajua watu gani wenye mamlaka. Lakini hebu nichukulie polisi. Polisi kuna kile ambacho nchi inafanya na kuna kile ambacho yeye anafanya. Kumnunulia kama ni trafiki nguo nyeupe ni kazi ya nani? Ya serikali. Kumshonea kofia na kuilebo namba ni kazi ya nini? Serikali. Kumtafutia buti linalong'aa lenye ngozi kama ngozi kubwa ile ni kazi ya nini? Ya serikali. Usafi wa nguo ni kazi ya nani? Ya serikali. Eti nyemanesi, usafi wa nguo zenu ni kazi ya mganga mkuu? Hakuna. Au pale magereza hakuna. Hivyo vyote ukishaletewa usafi wa kupiga brush, ni wa kwako. Na jambo lingine ukishafika pale, jambo lingine ukifika pale wewe ni traffic. Gari kusimama ni kazi ya serikali. Eti tupeane tu, kusimama gari ni kazi ya serikali? Hapana, kusimamisha gari ni wewe. Halafu unaambiwa lingine unaliruhusu. Yaani ndio hiyo. Haijalishi wewe ni mama, ni binti, ni baba, ni mzee, una malaria, hata ungekuwa na malaria unatetemeka hivyo, naambia gari linaenda. Hawajui kama una dozi. Tena wanajua ni jana tumetoka hospitali. Hawajui. Hata kama wanajua, hata kama una drip, unaenda hivi. Wenyewe wanasema huyu mwenyewe, hawasemi mbona mgonjwa. Sasa bahati mbaya kuna baadhi ya mambo tunataka Mungu ndio akemee. Unataka Mungu afanyaje akemee? Unataka mchungaji afanyaje akemee? Lakini nataka nikwambie, omba, yakikuzidi mpigie simu mchungaji. Omba, mwambie, alafu baada ya hapo mzee wako wa mtaa mwambie nilikuwa na kichwa kinataka kupasuka. Kabla sijakupigia simu niliunganisha ile simu ya maulizo mbinguni. Sasa hivi najisikia mambo ni mazuri. Tumia mamlaka. Tumia mamlaka aliyokupa. Huyu mfalme ameshindwa kuelewa. Yeye alikuwa anatakiwa afahamu nini? Afahamu mimi ni mfalme katika taifa ambalo Mungu ndiye anayetawala. Kwanza hilo.
La pili, nimepewa tu muhula huu. Kabla ya mimi walikuwepo akina Daudi, walikuwepo akina nani. Hajawahi kuwaangusha Mungu, na katika utawala wangu hawezi kutuangusha. Ilitakiwa afanye kitu cha namna hii. Sasa jambo la ajabu, mfalme amelalua mavazi. Usilalue mavazi kwa ajili ya mtoto anayekusumbua. Tunapokwenda kwenye maombi haya, endelea. Mwambie Mungu, kuna mtoto ananisumbua. Halafu mwambie Mungu, naomba unipe mtazamo. Unalitazamaje yule? Baadaye utakuta Mungu, make Mungu anaangalia mwisho tangu mwanzo. We unaangalia mwanzo ndipo mwisho. Wakati unamuona ni mkorofi, mwambie Mungu, mwanangu huyu mkorofi namuona mimi ni mchungaji. Akina mchungaji Mwenda wana kama wanazeeka zeeka hivi, miongoni watakaoitwa ndio hilo mtoto wangu. We, haiwezekani. Atakwambia ukamuulize na mchungaji wako Mwenda, naye alikuwa na majina ambayo aliwatesa wazazi wake. Lakini tunasimama baada ya kutengenezwa na Mungu. Watumishi wa Mungu, asubuhi ya leo tumuone na yule mfalme hana tofauti na mimi na wewe. Kuna wakati mwingine tunakuwa na hofu wakati tunatakiwa tufanye kitu. Kuna wakati tunakuwa na mashaka wakati tunatakiwa tumwambie kwa jina la Yesu, ninajua tabia hii kwenye ukoo wetu ipo, lakini nasema mimi ni mzaliwa wa kwanza wa ndugu wengi. Kwa jina la Yesu nazikataa tabia za kurithi na kuzileta tabia ya kutoka kwako Mungu wetu. Vitu vya aina mbalimbali, lakini hebu twende hapo. Elisha sasa amezipata hizi taarifa. Baada ya kuzipata hizi taarifa, tunamalizia sasa. Kitu cha ajabu, alipozipata taarifa, Elisha akawa anamuuliza Mungu, njia ipi niweze kuitumia kukutana na Naamani? Mungu, njia za Mungu sio njia zetu. Mara nyingi tunapokabiliana na mambo tunahangaika, kukopa ni njia ya mwisho kabisa. Na tena ikiwezekana mpaka uone ukasema sasa nenda kafanya hivyo. Lakini mimi nimemuona Mungu. Nilipokaribia kukopa, kabla nikawa nimemwambia Mungu pia aniongoze kwenda nikafanyaje? Nikakope. Binti yetu anasoma, wakati anasoma Ruaha, ada zimetakiwa, hazikuwa hela nyingi sana, zinatakiwa zije ziende haraka. Mama ameniambia sasa Jumamosi hatukuzipata, Jumapili hatukuzipata, kumekucha, tunaombizana nini kitakachofanyika. Najaribu kuangalia, twende tukamwazime nani. Mimi ni mchungaji, naangalia mzee wangu wa kile sikuwa hapa, sio kasema mzee wa Gile ndio yeye anamaanisha. Namwangalia mzee wangu yule jana naye alikuwa ananiletea tatizo. Namwambia mwingine tena yule ndio kabisa bado ana hela ya kwangu, bado yuko kwake. Kwa hiyo nikawa yani nataka nizungumze, usijisikie vibaya kama unaguswa na mfano huu. Wewe achia tu, baadaye mama akaondoka naenda wapi? Shuleni Jumatatu. Na Jumatatu hiyo hela inatakiwa iende wapi? Ruaha. Na mimi huko ndani, unajua kuna usingizi mwingine, sio kwamba umelala huko ndani, nje hakuna matumaini, umebakia kubaki tu kitandani. Sasa nifanyaje? Sasa afadhali nibakiage tu kitandani tu hapa. Sasa najaribu kuangalia mama naye ananitazamaje, maki amenieleza, mtoto naye ikoje. Wakati natafakari hivi natafakari, Roho Mtakatifu ni mzuri, nikaona ananiletea furaha. Sijui yani nafurahi tu, sijui ninachokifurahia. Nakuja kukuta jamaa anasema mchungaji Mwenda, mchungaji Mwenda. Jamaa anakuja kwa fujo. Tunawafahamu wale wanaokuja kwa fujo nyumbani kwako. Mchungaji Mwenda, mchungaji kwanza sio mshirika wangu. Mchungaji Mwenda, binti anafanya usafi pale. Mchungaji Mwenda, mchungaji Mwenda. Basi baadaye akaenda kusali, na mimi nikatoka haraka haraka. Anafika pale akasema, nimekuja kukuona. Watu akanishikisha kitu mkononi. Alivyonishikisha mkononi akaondoka zake.
Alipoondoka zake, sasa na mimi kwanza ni mtu pale pale, ni mtu mkorofi. Yaani mtu mkorofi kwenye ule mji ndio yule. Na ni mtuhumiwa wa mambo mengi. Kanishikisha na mimi nikafanyaje? Nikafungua, nikaangalia bahasha ina hizi nyekundu nyekundu nyingi. Sijajua kama zilikuwa kama sio 120,000 kwa wakati ule. Mimi mwenzako huwa ninakawia kuambia muujiza. Hata hela ikidondoka siiti muujiza mpaka pale yule imeonekana haina mtu. Sio unashika unaokota unafuka. Sasa muujiza. Konda anapita kudai umeinama hivi. Anarudi tena umeinama hivi. Halafu unakuja kutushuhudia hapa, Bwana alitenda muujiza. Mwizi wewe. Wewe ni mwizi. Narudia tena, wewe ni nani? Ni mwizi. Basi mimi huku moyo unachanganyikiwa. Umechanganyikiwa, mimi nikajua kwamba anaona kwa sababu pale wanaingia getini hela zisije zikafanyaje, zikadondoka. Yumkini ameniwekea hapa ili anajua zitakuwa mali salama. Mimi nikaona hapana. Japokuwa moyoni Roho wa Mungu anakuambia huu ndio tayari muujiza wa ile hela. Lakini bado nataka kujinajisema, mimi wasema Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Baadaye nikapiga mswaki, sijanawa hata kunawa vizuri, nikaenda kule kiwandani. Huyo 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 nikampita pale. Bwana nani? Bwana nimekuja, sijauelewa ule muujiza, sijauelewa ile kile kitu. Akaniambia nimeshagundua nyinyi wachungaji hamuamini Mungu. Ndipo akaniambia hivi, mchungaji unakumbuka wiki mbili zilizopita? Nikasema hey, nilikuja kufanyaje? Sisi wachungaji tunachunga kuliko, yani zaidi ya ninyi. Yani zaidi ya ninyi tunachunga watu wengi. Yule alinijia akaniambia, mchungaji, nimepasua mbao za mlingoti zimekosa soko, ni mwaka mmoja na nusu. Zina uwezo wa kujaa gari, ni mlingoti lakini ule uliokomaa mwekundu karibu sawa na mninga. Sasa nimepata sina soko. Uliniambiaje? Uliniambia piga magoti. Tukaweka, Bwana Mungu fungua. Sisi tumepewa kufungua. Fungua. Anasema Jumamosi tulienda huko na kiwanda fulani huko karibu Mtili, afu kwa huko Chachai. Tumeenda, kuna watu wanazitafuta zile mbao, wamenunua kwa bei ya mninga. Sasa nikasema tunaendaga kwa wachungaji tukiwa na shida. Nimewasema nirudi. Mimi ni miongoni mwa wale waliofanyaje? Waliorudi. Oh Mungu, kuna wakati unaipenda kazi ya uchungaji na kuna wakati yanageuka mambo, mnatugeukaga nyinyi. Ase nyinyi watu wazuri. Nyinyi. Ase nikiweka imani na ninyi sifike mbinguni. Kweli kweli ni wasee. Yaani nikiweka imani kwa ninyi, yaani mbinguni nitaiona kwa shida sana. Nitakuwa nasema hizi ni siku za mwisho. Siku za mwisho upendo umepoa. Weka imani kwa Mungu, sio kwa watu. Watumishi wa Mungu, Mungu anaweza kufanya lisilowezekana. Mungu, shetani anachokifanya kukufanya ujikwae kanisani. Tunamuona Naamani amejikwaa kwa nabii. Achana manabii hawa wa sasa hivi fake wale. Yule ni nabii kabisa. Amefika pale, nenda kaoge ukawe safi. Sentensi inasema ukawe safi. Wote mnawafahamu wakoma ni watu walioathirika kwa sababu tunawatuhumu kwamba ni wachafu. Kwa akasema, nimedharauliwa kule na ninadharauliwa kwenye nchi ya kigeni. Mungu akupe uwe na moyo mororo. Usijifanye kama wewe umekomaa komaa sana.
Usijifanye wewe ni very special. Kuna mtu mwingine anajifanya ni yani hata napoitwa na mchungaji nataka aniite. Unaweza kukuta wakati mwingine akakwambia hebu wewe rudi kule nyuma, kakae kitu cha nyuma. Watumishi wa Mungu, leo nitaka niwajaribu, nitaka nimchukue mtu mwenye hebu nenda kakae kule nyuma. Nikasema siujui moyo wake, maana nawezekana ndio nitakuwa nimemmaliza hivi leo, ndio tunaagana jumla. Mchungaji amenieleza tena, atasema ninafahamu. Na wakati mzee Uhagila anamaliza zamu, ndipo mchungaji aliponifanyia hiki kitu. Nilitaka tu nikujaribishe tu. Nikasema oh, kwanza usimjaribu, shetani ndio anayejaribu watu. Nikasema kwa sababu sijapata kibali ninyamaze. Lakini Naamani alijikwaa. Leo tuna watu wengi waliojikwaa. Wengine wamejikwaa kwenye ushemasi, wengine wamejikwaa kwenye kwaya. Huko ndio kibao huko. Yaani kuna vuja, kuna uvundo wa ajabu. Mnaimba hapa lakini kuna uvundo. Nyie waimbaji nyinyi, tunatamani mwende mbinguni. Tunatamani muwe miongoni mwa watakaofika mbinguni. Mwingine amejikwaa kwa mpiga solo, mwingine amejikwaa kwa kwaya master, mwingine amejikwaa kwa kunyang'anywa maiki, mwingine amejikwaa. Yaani kuna kujikwaa, kujikwaa, kujikwaa. Mwingine amejikwaa kwa sababu tuyache hapo. Huyu Naamani, kujikwaa ni kizuizi cha muujiza wako. Naamani alipata wenye hekima. Hebu Mungu atuzidishie wenye hekima ndani ya kanisa hili. Akituzidishia makapuku watumishi wa Mungu, ukijikwaa ndio teremka. Kuna wawili wameteremkia wako pale. Teremka, wewe pandisha tu, pandisha. Yaani ndipo atakavyozunguka. Yaani hapo wamekutana kopo na mfuniko. Unajua kopo na mfuniko wanafunika tu, ti imeshika. Kuna shida. Kujikwaa. Wengine wamejikwaa kwenye ndoa zao. Wengine wamejikwaa kwa watoto wao. Kuna wengine wamejikwaa kwenye ajira zao. Kuna kujikwaa, kujikwaa. Mwenye hekima akamwambia, je, angelikwambia jambo kubwa usingelifanya? Akasema, lakini kweli ni wachache kuwapata akina Naamani. Naamani ni wachache sana. Lakini Naamani akasema, haya twende. Wakaondoka Naamani na wale mafuatano yake, wakafika kwenye yale maji. Watumishi wa Mungu, ukoma usiuseme. Ukoma ukianzia Singida na kuendelea, sijajua pale Mwanza kule kale kamtaa kama bado kapo. Inaitwa mkaa Makoroboi. Ukifika pale, oh, uko ukoma. Wengine kuna jicho limeliwa hivi. Yaani kuna vitu vingi. Na ukoma ni adui wa unyevunyevu. Sasa unyevunyevu, yani kama mtu anakuambia hivi, wewe ni mgonjwa, alafu anakuambia yani hakuelezi, yani haieleweki. Basi tunamuona yule mkoma anaanza mara ya kwanza tap, anainuka. Ya pili tap, anainuka. Huku maumivu yanamzidi. Wakati mwingine ukiona unaliombea jambo linazidi kuwa gumu, usikate tamaa, liko kwenye mchakato. Anamaliza mara ya saba, wakashangaa na ruka. Ni nani wewe Mungu? Wewe Mungu, Mungu na mimi. Na mimi Mungu, na mimi Mungu, na mimi Mungu. Akaanza kushangilia. Wakati anashangilia anasema, jamani, twendeni kwa mtumishi wa Mungu. Twende. Wanapokwenda kwa mtumishi wa Mungu, kelele zinakuja. Anasema huyu hakuna Mungu duniani popote isipokuwa Mungu kama huyu katika taifa la Israeli. Hakuna Mungu, hakuna Mungu. Anazungumza, anasema chukua na zawadi. Mungu, kuna zawadi zingine walipewa akina Sulemani. Alikutana na mafarasi na ngamia zilizotoka Kushi kwa Malkia, alizipokea. Lakini kwa nini kwa Naamani hakuzipokea? Mungu alitaka kumweleza, nimekuhurumia tangu ulivyokuwa mtoto, nimekuwa na wewe tangu ukiwa mtoto. Hizi ni huruma zangu tu zimekuleta mpaka hapa.
Kwa hiyo akawa anamwambia huruma zangu hazina gharama ya fedha. Kama fedha dhahabu, mbona mungelipeleka, mmepeleka kwingi. Mungu wakati mwingine anasema kwa nini usinunue, ujue kunywa maji bila fedha? Mungu anataka kufanya kitu. Haimaanishi sasa tusitoe hela. Lakini Mungu alikuwa anaijua hii hela ina tafsiri isiyo yenyewe. Akasema hapana, sichukui. Akasema jamani, sasa mimi kuanzia sasa siendelei kuabudu miungu ya kule. Nataka nikaendelee kuabudu huyu Mungu. Ninaomba nipatie udongo. Nichukue udongo hapa nikautengenezee madhabahu ili mimi niwe naenda pale. Ni udongo unaotosheleza kama punda mbili. Nafikiri inaitwa bwagala, imetamkwa neno bwagala pale. Tupeleke. Mungu ni wa thamani kuliko vitu tunavyovipata. Mungu ni wa thamani kuliko baraka aliyokupa. Mungu ni wa thamani kuliko cheo ulichokupa. Mungu ni wa thamani. Mungu ni wa thamani. Ninarudi tena siku ya leo, muongezee thamani Mungu katika moyo wako. Kuna vitu vilivyo vya thamani kwako, vishushe. Baada ya hapo ndipo Mungu awe wa kwanza, afu vingine vifuatie. Watumishi wa Mungu, mchana huu wa leo hakuna Mungu kama Mungu tuliye naye. Tusimame. Tunamwona Yesu alichokifanya. Petro anamwambia Petro, na wewe unataka kuondoka? Kuna jamaa wameshaondoka, na wewe unataka kuondoka? Akasema twende kwa nani? Maana wewe unayo maneno ya uzima. Nasema na wewe uliyejikwaa. Nasema na wewe uliyejikwaa, umerejea nyuma. Tunakuona kama tunaenda wote mbinguni, kumbe mwenzetu unarudi kinyume nyume. Upo. Bwana anataka kukwambia mwenzio alijikwaa, alichelewesha masaa ya kupokea muujiza wake, lakini alipopondeka, oh, muujiza wake ukashika njia. Hebu Bwana aguse mahali ulipojikwaa. Kuna eneo ambalo umejikwaa, humtaki Mungu aliyekuokoa tena, humtaki Mungu aliyekusaidia tena. Waisraeli walipojikwaa waliamua kutafuta miongoni mwa waliojikwaa zaidi, waanzishe safari ya kurudi Misri. Mungu ashughulike na wewe. Hukutakiwa uwe hapo. Miaka 5 iliyopita wewe hukutakiwa uwe hapo. Miaka 5, miaka 3, miezi kadhaa. Bahati mbaya na wewe unavujisha na chuki zingine. Umewajaza watu mioyoni mwako wanaohusika na elimu ya dunia inayohusu moyo wa mtu. Wanasema sijui kama ni kweli nilivyoelewa, wanaambia ukikunja ngumi wewe na moyo wako unakuwa saizi ya nini? Ya ngumi yako. Sasa kwenye moyo wako kuna watu watano. Nafasi umeitoa wapi? Yaani ngumi tu, sijui kama nafikiri wanasema hii inawezekana. Kama ngumi ile hii inawezekana. Sasa wakati huo huo mwalimu yuko kwenye moyo wako, mwenyekiti msaidizi yuko kwenye moyo wako, na yule anayepanga praise and worship yuko kwenye moyo wako. Na leo nataka kumuingiza na mchungaji niwe humo humo. Hebu ondoa. Mungu amesema moyoni mwangu nimeliweka neno lako. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Inua mkono wako wa kulia juu. Hebu ruhusu Roho Mtakatifu aungane na wewe, aseme kitu na wewe.
Wakati mwingine sema ninakupenda, kwa sababu huhisi kama unapendwa. Bado safari ingaliko. Mwezi wa sita hatufikii ukomo. Mwezi wa sita tunapomaliza, tunaanza kupanda ngazi nyingine ya kumuona Mungu anayeweza kushughulika na miungu migeni. Mwezi wa saba Mungu ana ajenda na miungu wageni. Nataka nikwambie magonjwa yaliyoelekezwa mwezi wa saba, oh, yanakwenda kukutana na Mungu Yehova. Mitego mbalimbali iliyoelekezwa huko, lakini kabla ya hapo, moyo wako kuna jambo gani? Kuna kitu gani? Petro wakati mwingine alijikwaa akasema, si kitu kwako kuona sisi tunaangamia. Si kitu kwako wewe Yesu, si kitu kwako kuona sisi tunaangamia. Kudhania. Mungu atusaidie. Nimetembelea mbali, sasa narudi. Endelea kutafakari. Wakati unaendelea kutafakari, umejuta hata kuzaliwa, kumbe wewe ni mbarikiwa. Katika watu ambao wako kwenye neema ni wewe miongoni. Kuwa na Mungu. Tutaimba na nimetembelea mbali. Ni kweli tumetembelea mbali. Hebu rudi kwa Baba, wanakula na kusaza. Kwa Baba wanakula na kusaza. Sasa narudi.
Nimepoteza miaka mingi, e Bwana.
Sasa narudi.
Narudi, narudi Baba, narudi kwako.
Toka mbali.
Sasa unikaribishe e Bwana. Narudi Bwana, narudi Baba kwako, narudi Baba, nakuomba sasa, sasa e Bwana, narudi Baba, nipokee Bwana, nikaribishe kwako. Sasa unikaribishe, unisamehe, unirehemu Bwana.
Tukiwa tumesimama, kuna mambo ambayo unaweza ukayafanya mwenyewe ukayamaliza, lakini kuna mambo mengine yanahitaji msaada wa kuhani au mchungaji. Kama kuna jambo limekuwa kama mzigo, tofali moyoni mwako, hilo linaweza kuwa ni mlango pia wa adui anajiandaa upagawe kwa sababu ya kujikwaa. Kama una jambo la namna hii na Roho Mtakatifu anasema na wewe, tunaporudia kwa mara ya mwisho, utakuwa ukisogea.
Wakati tunapoenda kuimba pia niseme neno hili. Miezi hii ni miezi ya mitihani kwenye vyuo. Yumkini kuna mtoto wako au kijana wako au mdogo wako, wiki inayokuja yumkini atakuwa akifanya mitihani. Hebu semista iliyopita inawezekana kufanya vizuri. Tunapoimba utakuwa unakuja tukiomba kwa ajili ya wale wanaokuwa wanaenda kufanya mitihani au wale watakaokuwa wanaenda kwenye interview.
Narudi, narudi, narudi Baba. Oh Bwana, unikaribishe, e Bwana. Narudi, narejea Baba, karibishe kwako.
Kwa wewe uliyekuja hapa mbele, tuna wale watu wa mitihani au interview na wale watu ambao moyoni mwake kuna jambo ambalo limeumiza au limekaa ndani. Na kanisa lote tuinue mikono yetu juu. Mungu yeye anajua kuliko mtu mwingine yeyote. Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu ni mwaminifu. Bwana ana jambo la kufanya. Uko hatua moja na muujiza wako. Uko hatua moja na ushindi wako. Uko hatua moja na upenyo wako. Ukiwa umeinua mikono yako juu, ukiwa umeinua mikono yako juu, kuna neno moja, Mungu wa Israeli yupo katikati yetu mwenye majibu ya maswali yetu. Wewe ni baba yetu. Wewe ni Mungu wetu. Wewe ni mwaminifu na wa haki. Umesema kupitia Naamani. Umeyasema maneno, umeyasema maisha yetu. Umetuonyesha njia. Umevionyesha vichaka tulivyoficha vitu vya hatari. Bwana, tutembelee. Kila neno lako linavyosema, kuna nguvu ndani ya neno hilo la kutuwezesha kufanya yasiyowezekana. Bwana, waangalie watoto wako. Bwana Mungu, litazame kanisa. Bwana wa majeshi, ninakuja mbele zako. Mwandishi wa kitabu cha Isaya 61, mwenye kazi ya kuganga mioyo iliyovunjika ni wewe. Mwenye kushughulikia na msongo wa mawazo ni wewe. Tunakuja mbele zako kuanzia madhabahuni mpaka kule mwisho. Shuka kama nguzo ya moto kwa ajili ya kuteketeza kila vifungo, kwa ajili ya kuteketeza roho ya uchungu, kwa ajili ya kuteketeza roho ya kutokusamehe, kwa ajili ya kuteketeza. Tufungue Bwana, tufungue Mungu wetu, tufungue Bwana wa majeshi. Ni nani aliye kama wewe? Ni nani aliye kama wewe? Ninakualika tutembelee Bwana. Wapo ambao leo na sasa hayo mambo yamesababisha hata magonjwa wasiyoyajua. Wengine wamepata maumivu ya mifupa, wengine wamepata maumivu ya vichwa visivyopona, wengine wamepata maumivu ya nyayo kuwaka moto, Wengine wamefikia akili zimechoka, usahaulifu umewavamia kwa ghafla. Baba, tembea sasa. Ulimtembelea Naamani, tutembelee sisi. Ulimtembelea Elisha, tutembelee sisi. Uliyaponya yale maji ya Jordan, ponya, ponya, ponya sasa. Wewe ni Mungu wetu. Kama ndani ya moyo wako kuna hali usiyoielewa, weka mkono wako kifuani. Wakati mwingine hata saizi kuna miayo inataka kuendelea kupiga miayo mfululizo. Wakati mwingine kuna kitu kinataka kukutoa nje, unajisikia kama kukosakosa amani, unajisikia kutoka nje. Hiyo hali sio Mungu, ilete hapa mbele. Kama huko huko nyuma unajisikia kama kukosa amani, nyumbani mwa Bwana kuna amani tele. Hiyo ni mgeni anayeleta kukosesha amani, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baada ya kumeweka mkono wako kifuani, kuna vitu vingine sema wewe, kuna vitu vingine sivisemi mimi, sema wewe. Sema wewe na Mungu mnafahamiana, katika jina la Yesu. Baba Mungu, sasa ninaachilia neema yako, neema yako itembee ndani ya nyumba yako. Shuka Bwana, tembea. Umesema utakaa ndani yetu na katikati yetu utatembea. Bwana, tembea sasa, tembea Jehova, tembea katikati yetu, tembea, tembea. Anza kuomba sasa katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu wetu, wewe ni Baba yetu. Ni nani aliye kama wewe? Ni nani aliye kama wewe mwaminifu? Ni nani aliye kama wewe Bwana wa majeshi? Ni nani aliye kama wewe Alfa na Omega? Bwana, tunakuhitaji Bwana, katika jina la Yesu. Bwana, nawaleta wale wote watakaokuwa wakifanya mitihani testi, watakaokuwa wakienda kwenye interview, watakaokuwa katika aina mbalimbali ya usaili, na waleta mikononi mwako Bwana, katika wingi wa watu, ukawafanye kuwa vichwa, ukawafanye kumiliki, ukawafanye katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana wa majeshi, wewe ni Mungu wetu. Ni nani aliye kama wewe? Ni nani aliye kama wewe? Bwana wa mabwana, Mungu wa karibu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe ni moto ulao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Eyo roho ya uchungu na maumivu ya ndani, na kuamuru, na kuamuru, ewe uchungu na maumivu ya ndani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Jehova Rafa aingilie kati, katika jina la Yesu. Wewe ni kila kitu kwetu. Ni nani aliye kama wewe? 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 Mungu wa Elisha, Mungu wa Naamani ni Mungu wake leo, kwa jina la Yesu, katika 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 jina la Yesu. Naachilia neema na nguvu tena katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Natamka, natamka, natamka ushindi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na kuamuru, ewe roho nyemelezi, toka ndani, toka ndani, na kuapisha, na kuapisha, Katika jina la Yesu, naachilia neema yako, naachilia neema yako Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninaachilia neema yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na kuagiza toka ndani. Haya, ondoka, ondoka wewe uliyemkalia, toka ndani, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Ondoka, ondoka. Na kuapisha, funguka, funguka. Wewe ni Mungu wa uzima, wewe ni Mungu wa uwezo. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ganga moyo wako wewe, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, funguka, funguka.